Well guys, welcome back to this YouTube channel. Na kama kawa kama dawa, we are always here to make sure that you are updated na mmepata all the details concerning kipindi chetu cha Neema, because we are here to give you predictions ya mambo venye inaenda in the next episode. So make sure as you are watching this video, you have subscribed to this YouTube channel and you have left the notification bell icon on, so that kila time tukiupload new video pia unakuwa among the few people wenye wanakuwa recommended na YouTube, si ndio? So kwa kipindi chetu cha Neema, things are happening, na venye mambo inaendelea kufanyika, mambo ingine pia inajitokeza ikijitokeza. Now Naomi amepatikana. Naomi amepatikana. I know very many of us are asking themselves, nini inafanyika after Neema amejua ukweli kuhusu Naomi? Si ati Neema ndiye amejua ukweli kuhusu Naomi. Neema alijua kitambo sana that Naomi ni snitch. You remember there's a time when Naomi, wakati Maka alipatanga accident, Naomi was so suspicious. Then again into your story ya Isaac, Naomi amekuwa so suspicious. Okay? Even Mark na Neema walikuwa very suspicious. Wanajiuliza mbona Naomi kabisa kabisa ana invest kwa hii story ya Isaac, ni as if kuna kitu anajaribu kuficha. So, kwa hii episode I'm going to tell you what is happening after that, because you will discover that wale wenye waliwatch episode ya jana, okay, wale wenye waliwatch episode ya jana muliona venye mambo ilienda. So kwa hiyo episode uliona ilifika place whereby Amani ameenda kuambia Mark na Neema and the whole family the truth, cause Amani apparently wakati alikuwa ameenda kupatana na Naomi about ile story ya pesa, because Naomi alikuwa anataka 15 million from Amani. So wakati Amani alienda pale, alisikia Naomi akiongelea about a text message. Now after hiyo story ya text message and whatever and whatever and whatever, drama ikafanyika, then Molly akakuja hapo hivyo akajiexplain na wamsikizi. So Amani now akaspill the beans, akasema I went to see Naomi, then nikasikia akiongelea mambo ya text. So apparently that's the same same text. So right now Naomi has lost nini ya Neema kabisa, completely trust. Okay, ile friendship trust ya haiko tena. Now what does that mean? That means that Neema from henceforth atakuwa ana behave ni as if ana trust nani? Ana trust Naomi. Lakini at the end kapo kando she will be like, okay, she knows. Unajua, unaonanga ile feeling fulani ya you know what somebody is doing but unajifanya, so unacheka deep down, you are happy deep down that kunafanyika hivi na hivi na hivi. So that's what will be happening. So kuendelea mbele hapo ndio mambo itazidi kuchemka na ikichemka, because when you discover a snitch haumwekangi that close. Then apart from Naomi kujulikana ukweli wake about Neema and whatever, also Karen amegundua ukweli wa Naomi that Naomi ndio alituma watu mtu aende auwe Mark. Naomi ndio alituma na nyumba ya Mark iende ichomwe. So right now that information Karen hakuna information, but Karen hajaspill hiyo information bado. Mbona Karen asispill hiyo information? It's because there is something that Karen wants to do, and that something is using that information against Naomi, using that information to make sure that she traumatizes Naomi. Unaona venye amekuwa akitumia hiyo story ingine ya kupea Naomi sumu, kutraumatize hiyo dem. So that is actually what Karen is going to do, and that is what Karen will be doing tukiendelea mbele. So in the next episode utapata Naomi right now amebaki solo, okay? Mtu Naomi amebaki na yeye ni Eddie peke yake. And I think right now Karen ashaambia Naomi that she doesn't want Eddie to come back for him. But again, me, I'm very sure Naomi is going to side with Eddie to make sure they traumatize these guys. And that is where Eddie will be messing a big deal. Now, atakuwa amepoteza familia yake completely. Unaona venye sahi mambo imemchemkia about family. Now, if he dares do that, that is now what will be happening. Atakuwa anapoteza familia yake completely. And I think it's something that Eddie wouldn't even dare to do. So I'll make sure that I give you all the updates concerning the kipindi. So make sure hata we by the time nakupatia updates, pia wewe una click to subscribe button, si ndio? Haicost, hawakulipishi kufinya subscribe button. So finya subscribe button hapo hivyo. Tusonge mbele tukiwa pamoja. And guys, remember very very well that when I'm doing all these things, I'm doing them for you. So let's keep on supporting each other. Mimi nawapenda tena sana tena sana tena sana. I want us to patane kwa the next episode, because I'm going to give you more updates about tomorrow's episode. So make sure when you are tuning in, you also tune in to the next episode, because damn, mambo bado, mambo bado. Sit back, relax. Okay, sit back, relax. On to the next video. Goodbye.
Well guys, welcome back to this YouTube channel. Na kama kawa kama dawa, we are always here to make sure that you are updated na mmepata all the details concerning kipindi chetu cha Neema, because we are here to give you predictions ya mambo venye inaenda in the next episode. So make sure as you are watching this video, you have subscribed to this YouTube channel and you have left the notification bell icon on, so that kila time tukiupload new video pia unakuwa among the few people wenye wanakuwa recommended na YouTube, si ndio? So kwa kipindi chetu cha Neema, things are happening, na venye mambo inaendelea kufanyika, mambo ingine pia inajitokeza ikijitokeza. Now Naomi amepatikana. Naomi amepatikana. I know very many of us are asking themselves, nini inafanyika after Neema amejua ukweli kuhusu Naomi? Si ati Neema ndiye amejua ukweli kuhusu Naomi. Neema alijua kitambo sana that Naomi ni snitch. You remember there's a time when Naomi, wakati Maka alipatanga accident, Naomi was so suspicious. Then again into your story ya Isaac, Naomi amekuwa so suspicious. Okay? Even Mark na Neema walikuwa very suspicious. Wanajiuliza mbona Naomi kabisa kabisa ana invest kwa hii story ya Isaac ni as if kuna kitu anajaribu kuficha. So, kwa hii episode I'm going to tell you what is happening after that, because you will discover that wale wenye waliwatch episode ya jana, okay, wale wenye waliwatch episode ya jana muliona venye mambo ilienda. So kwa hiyo episode uliona ilifika place whereby Amani ameenda kuambia Mark na Neema and the whole family the truth, cause Amani apparently wakati alikuwa ameenda kupatana na Naomi about ile story ya pesa, because Naomi alikuwa anataka 15 million from Amani. So wakati Amani alienda pale, alisikia Naomi akiongelea about a text message. Now after hiyo story ya text message and whatever and whatever and whatever, drama ikafanyika, then Molly akakuja hapo hivyo akajiexplain na wamsikizi. So Amani now akaspill the beans, akasema I went to see Naomi, then nikasikia akiongelea mambo ya text. So apparently that's the same same text. So right now Naomi has lost nini ya Neema kabisa, completely trust. Okay, ile friendship trust ya haiko tena. Now what does that mean? That means that Neema from henceforth atakuwa ana behave ni as if ana trust nani? Ana trust Naomi. Lakini at the end kapo kando she will be like, okay, she knows. Unajua, unaonanga ile feeling fulani ya you know what somebody is doing but unajifanya, so unacheka deep down, you are happy deep down that kunafanyika hivi na hivi na hivi. So that's what will be happening. So kuendelea mbele, hapo ndio mambo itazidi kuchemka na ikichemka, because when you discover a snitch, haumwekangi that close. Then apart from Naomi kujulikana ukweli wake about Neema and whatever, also Karen amegundua ukweli wa Naomi that Naomi ndio alituma watu mtu aende auwe Mark. Naomi ndio alituma na nyumba ya Mark iende ichomwe. So right now that information, Karen hakuna information, but Karen hajaspill hiyo information bado. Mbona Karen asispill hiyo information? It's because there is something that Karen wants to do, and that something is using that information against Naomi, using that information to make sure that she traumatizes Naomi. Unaona venye amekuwa akitumia hiyo story ingine ya kupea Naomi sumu, kutraumatize hiyo dem. So that is actually what Karen is going to do, and that is what Karen will be doing tukiendelea mbele. So in the next episode utapata Naomi right now amebaki solo, okay? Mtu Naomi amebaki na yeye ni Eddie peke yake. And I think right now Karen ashaambia Naomi that she doesn't want Eddie to come back for him. But again, me, I'm very sure Naomi is going to side with Eddie to make sure they traumatize these guys. And that is where Eddie will be messing a big deal. Now, atakuwa amepoteza familia yake completely. Unaona venye sahi mambo imemchemkia about family. Now, if he dares do that, that is now what will be happening. Atakuwa anapoteza familia yake completely. And I think it's something that Eddie wouldn't even dare to do. So I'll make sure that I give you all the updates concerning the kipindi. So make sure hata we by the time nakupatia updates, pia wewe una click to subscribe button, si ndio? Haicost, hawakulipishi kufinya subscribe button. So finya subscribe button hapo hivyo. Tusonge mbele tukiwa pamoja. And guys, remember very very well that when I'm doing all these things, I'm doing them for you. So let's keep on supporting each other. Mimi nawapenda tena sana tena sana tena sana. I want us to patane kwa the next episode, because I'm going to give you more updates about tomorrow's episode. So make sure when you are tuning in, you also tune in to the next episode, because damn, mambo bado, mambo bado. Sit back, relax. Okay, sit back, relax. On to the next video. Goodbye.
Well guys, welcome back to this YouTube channel. Na kama kawa kama dawa, we are always here to make sure that you are updated na mmepata all the details concerning kipindi chetu cha Neema, because we are here to give you predictions ya mambo venye inaenda in the next episode. So make sure as you are watching this video, you have subscribed to this YouTube channel and you have left the notification bell icon on, so that kila time tukiupload new video pia unakuwa among the few people wenye wanakuwa recommended na YouTube, si ndio? So kwa kipindi chetu cha Neema, things are happening, na venye mambo inaendelea kufanyika, mambo ingine pia inajitokeza ikijitokeza. Now Naomi amepatikana. Naomi amepatikana. I know very many of us are asking themselves, nini inafanyika after Neema amejua ukweli kuhusu Naomi? Si ati Neema ndiye amejua ukweli kuhusu Naomi. Neema alijua kitambo sana that Naomi ni snitch. You remember there's a time when Naomi, wakati Maka alipatanga accident, Naomi was so suspicious. Then again into your story ya Isaac, Naomi amekuwa so suspicious. Okay? Even Mark na Neema walikuwa very suspicious. Wanajiuliza mbona Naomi kabisa kabisa ana invest kwa hii story ya Isaac ni as if kuna kitu anajaribu kuficha. So, kwa hii episode I'm going to tell you what is happening after that, because you will discover that wale wenye waliwatch episode ya jana, okay, wale wenye waliwatch episode ya jana muliona venye mambo ilienda. So kwa hiyo episode uliona ilifika place whereby Amani ameenda kuambia Mark na Neema and the whole family the truth, cause Amani apparently wakati alikuwa ameenda kupatana na Naomi about ile story ya pesa, because Naomi alikuwa anataka 15 million from Amani. So wakati Amani alienda pale, alisikia Naomi akiongelea about a text message. Now after hiyo story ya text message and whatever and whatever and whatever, drama ikafanyika, then Molly akakuja hapo hivyo akajiexplain na wamsikizi. So Amani now akaspill the beans, akasema I went to see Naomi, then nikasikia akiongelea mambo ya text. So apparently that's the same same text. So right now Naomi has lost nini ya Neema kabisa, completely trust. Okay, ile friendship trust ya haiko tena. Now what does that mean? That means that Neema from henceforth atakuwa ana behave ni as if ana trust nani? Ana trust Naomi. Lakini at the end kapo kando she will be like, okay, she knows. Unajua, unaonanga ile feeling fulani ya you know what somebody is doing but unajifanya, so unacheka deep down, you are happy deep down that kunafanyika hivi na hivi na hivi. So that's what will be happening. So kuendelea mbele, hapo ndio mambo itazidi kuchemka na ikichemka, because when you discover a snitch, haumwekangi that close. Then apart from Naomi kujulikana ukweli wake about Neema and whatever, also Karen amegundua ukweli wa Naomi that Naomi ndio alituma watu, mtu aende auwe Mark. Naomi ndio alituma na nyumba ya Mark iende ichomwe. So right now that information, Karen hakuna information, but Karen hajaspill hiyo information bado. Mbona Karen asispill hiyo information? It's because there is something that Karen wants to do, and that something is using that information against Naomi, using that information to make sure that she traumatizes Naomi. Unaona venye amekuwa akitumia hiyo story ingine ya kupea Naomi sumu, kutraumatize hiyo dem. So that is actually what Karen is going to do, and that is what Karen will be doing tukiendelea mbele. So in the next episode utapata Naomi right now amebaki solo, okay? Mtu Naomi amebaki na yeye ni Eddie peke yake. And I think right now Karen ashaambia Naomi that she doesn't want Eddie to come back for him. But again, me, I'm very sure Naomi is going to side with Eddie to make sure they traumatize these guys. And that is where Eddie will be messing a big deal. Now, atakuwa amepoteza familia yake completely. Unaona venye sahi mambo imemchemkia about family. Now, if he dares do that, that is now what will be happening. Atakuwa anapoteza familia yake completely. And I think it's something that Eddie wouldn't even dare to do. So I'll make sure that I give you all the updates concerning the kipindi. So make sure hata we by the time nakupatia updates, pia wewe una click to subscribe button, si ndio? Haicost, hawakulipishi kufinya subscribe button. So finya subscribe button hapo hivyo. Tusonge mbele tukiwa pamoja. And guys, remember very very well that when I'm doing all these things, I'm doing them for you. So let's keep on supporting each other. Mimi nawapenda tena sana tena sana tena sana. I want us to patane kwa the next episode, because I'm going to give you more updates about tomorrow's episode. So make sure when you are tuning in, you also tune in to the next episode, because damn, mambo bado, mambo bado. Sit back, relax. Okay, sit back, relax. On to the next video. Goodbye.